I love Psalms 32 verse 8. But I always combine Psalms 32 verse 8 and verse 9. Verse 8 says, I will instruct you and teach you the way you should go. I'll guide you with my eye. That is a promise. But if you don't do that, the Bible says, do not be like the horse or the mule, which have no understanding, which must be harnessed with a bit and bridle, else they will not come to you. Yaani kama hautakubali uongozwe vizuri na upatiwe instruction, Mungu atadina wewe kama farasi. Utawekwa ile inaitangwa nini? Matamu, bit and bridle. Inageuzwa. It's not very comfortable. Praise the name of the living God. Hiyo kitu inaumiza mdomo. Lakini kwa sababu huyu mnyama akishika hii njia, sio rahisi kumgeuza, sio rahisi kumsimamisha. Lazima awe na chombo cha kutumia nguvu. Ha? So inasema usiwe kama punda wala farasi. Punda naye lazima kuwe na kamba. So kuna wengine ile kakamba Mungu anatumia ni lack of finances. Kuwa na pesa. Wengine hata kuwa hapa kwa ibada ni kusota. Tunajua tu. Haungekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ungekuwa unasema, siku hizi nasikizanga Apostle online. Praise the name of the living God. Pesa kidogo tu imeingia. Kanisani hauwezi patikana. Maombi hauwezi patikana. So kuna watu ile kakamba Mungu amekufunga. Hiyo ikikatwa upate kama bilioni 1 ama hata milioni 2. Tutakuwa tunakuonea kwa view sasa. Ukiwa unachukua picha huko Dubai, Burj Khalifa, unatutumia hapa Kenya. Umejipeleka mpaka maholiday mahali hata Mungu anasema you should not be there at this time. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu kuwa na pesa sio kumaanisha ufanye kila kitu.